Mtume swalla sallam anasema riba ina milango 72. Mlango wa chini kuliko zote ni sawa sawa na mtu kuzini na mama yake. Hii ndo mlango wa chini kuliko zote, ndugu zangu. Mlango wa juu utakuwaje? Mlango wa juu, Mtume wa sallam anasema wa arbu riba wa inna arba riba istitalatu rajul fi irdhi akhi, na riba iliyokuwa mbaya kuliko zote ni mtu kuendelea kumuharibia jina ndugu yake Muislamu. Hii ndio riba iliyokuwa mbaya kuliko zote. Ya chini kuliko yote ni sawasawa na mtu kulala na mama yake. Kuna riwaya inayosema ni sawasawa na mtu kumuoa mama yake mzazi. Lakini riba ya juu kuliko zote ni mtu ambaye anaendelea kila siku, yeye yumo ndani ya aradhi nas. Fulani bwana, una habari za fulani bwana, fulani leo amesema hivi, fulani leo amefanya hivi, basi ni aibu za watu tu. Hii ndo Mtume anasema ndo riba iliyokuwa mbaya kuliko zote. Tahadhari sana na heshima za watu, ndugu zangu. Nani ambaye leo anaweza kuzini na mama yake, ndugu zangu? Lakini wengi wetu hapa wameshazini na mama zao na wao wenyewe hawana habari, kwa kujihusisha na mambo ya riba. Na riba, ndugu zangu, lao unakula shilingi moja ya riba tu, umejihusisha katika riba kwa shilingi moja tu. Mtume ametaja dirham moja katika hadithi aliyoipokea Handhala, Abdullah bin Handhala ghisilu almalaika radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dirham riba yaakuluhu ar-rajul wa huwa ya'lam ashaddu min 36 zaniya. Shilingi moja ya riba ambayo Muislamu anaikula, ukikula shilingi moja ya riba na wewe unajua kwamba hii ni haramu, wa huwa ya'lam, anakula huko anajua ni haramu, basi ni mbaya zaidi kuliko mtu kuzini na wanawake 36 kwa shilingi moja ya riba tu. Ina maana ukijihusisha kwenye muamala wa riba ya shilingi mbili, unaandikiwa mbele ya Mungu kwamba umezini na wanawake 72. Shilingi tatu umezini na wanawake 108.